Ameumbwa hivyo mwanamke, kiumbe mwenye nguvu. Tambua, kumbuka, wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama. Wewe ni nyota ng'ara, Malkia.
Papa Francisko Ijumaa tarehe 25 Novemba 2022 amefanya uteuzi mbalimbali ambazo zimeona mabadiliko ambayo Papa Francisko anapendelea kuyafanya katika kanisa, hasa kwa kuwachagua wanawake wawili katika ngazi kuu ya Vatikani. Awali ya yote, Baba Mtakatifu Francisko amemteua katibu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Utamaduni na Elimu, Profesa Antonella Scaroni Alibrandi, ambaye hadi uteuzi huu alikuwa ni msaidizi wa mkuu wa Chuo Kikuu Katoliki cha Moyo Mtakatifu Italia. Vilevile Baba Mtakatifu Francisko amemteua katibu mkuu wa taasisi ya kipapa ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino, Profesa Luca Tuninetti wa kitivo cha falsafa katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana Roma, Italia. Katika uteuzi huo pia amepiaisha miongoni mwa wajumbe wa tume ya kipapa ya akiolojia au sanaa takatifu, na wakati huo huo akamteua katibu mkuu wa taasisi hiyo ya kipapa Daktari Rafaela Giuliani, ambaye hadi uteuzi huo alikuwa ni afisa wa taasisi hiyo. Vilevile amemteua mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa wakala wa Vatikani kwa tathmini na ukuzaji wa ubora wa vyuo vikuu na vyuo vikuu vya kikanisa Padre Robert Alexander Hernandez Gomez, ambaye hadi uteuzi huo alikuwa ni afisa wa Baraza la Kipapa la Utamaduni na Elimu. Vilevile katika uteuzi huo amewateua washauri wa Baraza la Kipapa la Wakleri.
Hakuna mtu anakuja kwenye dunia bila wewe, unawaleta wote Malkia. Hakuna mtu anakula bila kulishwa, nawe kwanza ndiwe mlishi wa kwanza Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama. Wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama.